Hali gani mwanamichezo, popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, karibu tuwe nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati, kwani sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni leo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kitashuka dimbani hii leo kucheza mchezo wake wa tatu dhidi ya Madagascar, mchezo unaotarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kunako majira ya saa 2 kamili za usiku saa za Afrika Mashariki na Kati. Ni wakati mwingine, lakini pia kama vile vile ambavyo unavyoona kuna miongoni mwa watu na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza tayari kwa ajili ya kuwaunga mkono timu ya taifa ya Tanzania. Ikumbukwe mchezo wa kwanza ulipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Burkina Faso. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kiliondoka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao yakifungwa kwa mkwaju wa penalty na Abdul Suleiman Sopu, lakini bao jingine kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ikiunganishwa pasi nzuri kutokea kwake Idi Suleimani Nado anayetokea kunako kikosi cha Azam Football Club. Hapo juzi mchezo mwingine ulipigwa tena hapo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kiliibuka na ushindi wa bao moja pekee ambalo liliwatoa kimasomaso wa Tanzania wote, na kila mmoja aliyesogea katika dimba hili hakika aliondoka na furaha, shangwe na nderemo kwa kuiona timu yake ikifanya vizuri kunako dimba la Benjamin William Mkapa. No doubt, pasi nzuri na cross nzuri ya Idi Suleiman Nado akiweka asisti nyingine ya pili katika michuano hii ya CHAN, na pasi yake ikimfikia Shomari Kapombe, show me the way, akiunganisha mkwaju mzuri kweli kweli na ukiipa timu ya taifa ya Tanzania goli jingine la ushindi katika michuano hii ya CHAN. Hii leo timu ya taifa ya Tanzania watashuka tena kutupa karata yao nyingine. Wanahitaji alama tatu zingine kwa ajili ya kufikisha alama 9. Mchezo wa kwanza walipata kiasi cha shilingi milioni 60 kama motisha kuelekea kwenye michuano hii. Mchezo wa pili walihitaji tena vile vile milioni 55 na hakika wakazipata kama motisha kuelekea kwenye michuano hii. Leo nako pia watashuka dimbani kwenda kuhakikisha kwamba wanakusanya motisha nyingine kuweka kwenye mfuko wa shati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafurahi kwa kile anachokiona kikiendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sisi tuko tayari kwa ajili ya kukupasha na kukujuza kile kinachokuwa kikiendelea katika viunga hivi vya dimba la Benjamin William Mkapa. Wewe una shauku ya kuiona timu yangu ya taifa ya Tanzania ikifanya vizuri kwenye michuano hii? Mimi naiona hii leo tukitafuta alama zingine tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa maarufu kama Lupaso, kwa ajili ya kwenda kumchinja na kuhakikisha kwamba kila atakayesogea, kila atakayekanyaga ataondoka na furaha, shangwe na nderemo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kuwa nasi from Sako to Bako kuanzia mwanzo mpaka pale tamati tutakapokuwa tukifunga mjadala mzima wa matukio mbalimbali yanayokuwa yakiendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nikukumbushe na nikufahamisha kwamba unakumbuka nini juu ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars? Mchezaji gani alikukosha zaidi kwenye viunga vya dimba la Benjamin William Mkapa? Walikuwa mastaa wengi ambao walishawahi kucheza kwenye michuano kama hii. Zawadi ambayo nitaiweka kwako na kudondosha comment ya namna hiyo, mimi pekee binafsi nitakupa kiasi cha shilingi 20,000 ukiniambia mchezaji gani mara ya mwisho kwenye michuano ya CHAN iliyoshiriki timu ya taifa ya Tanzania ilifanikiwa kufunga goli na ikiwa ni miongoni mwa timu pekee ambapo ilipata ushindi katika michuano ya CHAN. Mimi niko tayari kwa ajili ya kukupa kiasi cha shilingi 20,000 kama utanijibu kwa kupitia komenti yangu. Mimi niko tayari kwa kukupa kiasi cha shilingi 20,000 kama utanijibu na kunikumbusha hili. Ni mchezaji gani kwenye michuano ya CHAN aliwahi kufunga goli la ufunguzi kwenye michuano hii ya CHAN? Mimi nakuahidi nitakupa shilingi 20,000 kama unakumbuka. Mimi binafsi, dondosha komenti yako. Mimi binafsi, mwanadada ananiambia anataka kukumbuka. Haya, sogea karibu uniambie. Mimi nakupa 20,000 dhahir shahir. Nakupa 20,000 kama utakumbuka mara ya mwisho timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN, mchezaji gani kufunga goli kwenye michuano hii? Nikumbushe tu. Nimekwambia ukipatia mimi nitakupa shilingi 20,000 kama utapatia.
Sema nani? Nani?
Michuano ya mwisho kwenye tournament hizi za CHAN, mchezaji aliyefunga goli Kwenye hatua za makundi?
Chane.
Mimi niko tayari kukupa shilingi 20,000. Dondosha komenti yako hapa. Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi niko tayari kwa ajili ya kukupa kile ambacho unachostahiki na utakipata kupitia hapa.